Wamechukua jukumu la kuwatembelea wakongwe katika makao ya wazee, wakilenga kuondoa dhana kwamba kizazi cha Gen Z kimepotoka kimaadili. Vijana hao wanasema jamii imejenga taswira kuwa hawana mchango wowote zaidi ya kutumika na wanasiasa kuzua vurugu kwenye mikutano ya hadhara. Zaidi ya vijana 50 walitembelea makao ya wazee eneo la Thogoto, wakitoa msaada wa vyakula, kuwapa pambaja na kushiriki nao chakula cha mchana kama ishara ya upendo na mshikamano. Vijana hao wamesisitiza kuwa vijana wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii iwapo watapewa fursa sahihi.
The youth of this country, we are bigger than any one political agenda. When we come together as young people, there is so much we can do when we look back to our communities, when we look at what are the small acts of love that we can do. So basically, it's just a rallying call to the young people of this country that, hey, we are bigger than any one political agenda, and we need to get out there, not necessarily in the streets, but there's so many things that need us. There's so many people who need us. We only need to look around and do something about it.
And so seeing the young people coming together to serve the elderly and to do this that they are doing means that there is continuity for the future, that many years to come, these young people serving here today will be there in many 10, 20 years to come in my position. And that means there is also a mentorship of the young and the old, so there is continuity.
Hali ya usalama.